Tunaomba mturudishie Mdude. Mdude ni binadamu kama wewe ulivyoumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Huna haki ya kudhulumu uhai wa mtu. Una haki ya kudhulumu maisha ya mtu. Tunamhitaji Mdude akiwa salama. Mmeua watu wengi sana. Mmeacha watoto yatima, mmeacha wazazi yatima ambao wengine walikuwa wanawategemea. Kwa hiyo kwa kauli hii, nyinyi polisi, ninaomba mumurudishe Mdude. Ndio maana siwapendi. Mimi nilikuwa ni mke wa askari, lakini kuanzia leo simtaki na mume, mumchukue huko. Siwezi kuishi na binadamu ambaye anaenda kuzuru binadamu. Ninaomba, ninapatikana Iyunga na mlikuja kunikamata, na kama mtakuja hata kunikamata na mje, siogopi. Tunachotaka, tunataka binadamu aliyezaliwa na mwanamke arejeshwe ili arudi katika familia yake. Polisi nyinyi tunawalipa kwa kodi zetu. Polisi nyinyi kazi yenu ni kulinda mali na yake. Lakini mmebadilika, mmekuwa kama jeshi la Mungiki, mmekuwa Boko Haramu, mmekuwa Interahamwe. Tuogope nchi hii kusema nyinyi ndio mali yenu. Hii ni nchi hii Mungu alivyotuumba hapa Tanzania, alikuwa na makusudi ya kutuweka hapa Tanzania. Basi angetuweka Burundi, angetuweka Rwanda, lakini madaraka haya mmelewa madaraka. Leo hii madaraka haya ndio mnayafanya kafara kupitia damu zetu sisi.
Sio kwamba hatuna kazi ya kufanya. Tunalia kwa ajili ya Mdude ndugu yetu. Tunaomba, sio kwamba sisi hatuna akili, tunaomba huko mliko mweka, na kama mmeenda kumzika makaburi ya Uyole, ninaomba mkafukue maiti mtuletee, maana mlimchukua ndani, hatimaye mkamtoa nje, mmempiga, mmemuumiza. Sasa hivi mnaanza kutusakama eti tuwatafute mashahidi wale waliosema. Hatuna shida nao, nyinyi mnawajua na tena mliwatuma. RPC, wewe ni mwanaume, una mke na watoto, lakini kumbuka kwamba kila jambo la mwanzo lina mwisho. Haya yote unayoyafanya ujue kwamba ni kizazi cha watoto wako au ni adhabu ya watoto wako. Sisi hatuna la kusema, ombi letu tunaomba Mdude mturudishie.
Jeshi la polisi ndilo lililo na Mdude mpaka sasa. Kuna fakti chache nataka niwaambie waandishi wa habari na Watanzania wengine mwelewe kwamba ni nani, kwa nini nasema jeshi la polisi liko na Mdude. Siku Mdude ametekwa, walipewa taarifa saa 8 usiku. Kwa sababu walikuwa wanajua wanakompeleka, walifika saa 4 asubuhi. Jambo la kwanza. Hiyo delaying time ilikuwa ni ya nini? Leo ukiwaambia kuna maandamano ya Chadema, wala hata masaa mawili hawamalizi, wanafika. Tunajua walikuwa wanajua na wao walikuwa na Mdude muda wote huo. Hiyo ni fact ya kwanza. Fact ya pili, RCO wa Mbeya alikiri na kakana kwamba wale waliotajwa na shahidi wetu kwamba ni jeshi la polisi, ni watumishi wa jeshi la polisi. Amekana. Jana nimeona kuna barua na ipo kwenye uvuti ya jeshi la polisi taifa, inatisha watu ambao tumesema kupitia kwa kiongozi wetu wa chama taifa naibu katibu mkuu, tumesema kwamba kwa sababu Mdude hayuko kwenye jeshi la polisi, yuko na wahalifu tunaofahamu kwa majina na kwa sura, tunawafahamu kwenye makazi yao. Tumesema tunakwenda kumsaka Mdude kwenye majumba yao na kwa ndugu zao. Ametoa kauli ya kututisha. Si mnamuita kuzaga eh? Mimi bahati mbaya hapa mimi sio mwenyeji wa Mbeya, ni mwenyeji wa Songwe. Angekuwa RPC wangu ningempa onyo kali, lakini kwa sababu ni watumishi wa jeshi la polisi, muambie waandishi wa habari na wamfikishie habari kupitia media hii kwamba asicheze na hisia zetu.
Leo tumeshiriki ibada kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu ama mpendwa wetu Mdude Nyagali ambaye alivamiwa na kutekwa mnamo tarehe 2 usiku wa manane. Na leo tulikubaliana jana wanambeya wote tushiriki misa hiyo kwa ajili ya kumwombea heri huko aliko, ili Mungu ikibidi aweze kujibu, kwa sababu wanadamu peke yetu kwa akili zetu hatuwezi chochote. Kwa hiyo tumekwenda tumefanya ibada hiyo na tumeimaliza salama, na wamemwombea, na tunaamini sasa kupitia maombi na Mungu mwenyewe yamkini Mdude akapatikana. Hiyo ndio imani yetu ambayo tunaendelea kuiombea. Na jambo la pili, Tulikwenda kwa ajili ya kutoa pole kwa kanisa la Roman Catholic, nasi tutumie pia fursa hii kutoa pole kwa Askofu Mkuu Baba Mwashamu, Askofu Nyaisonga, pamoja na kanisa zima na watumishi wote, kwa mpendwa wetu ambaye ni Daktari na Padri Charles Kitima, ambaye wote tunakumbukwa naye alivamiwa. Na hivi tunavyozungumza yuko hospitalini. Kwa hiyo tulipeleka nalo hilo ombi kwa ajili ya kumwombea heri ili arejee kwenye afya yake ya kawaida na arudi katika kazi yake ya kiroho ya kumtumikia Mungu. Hicho ndo kilichotusibu.